Mi nasemanga dem mlami, dem mlami ni bro, anaweza kuzimia nyota immediately. Kulikuwa na mwalimu fulani alikuwa anaitwa Abduba Dida. Abduba Dida manzee, nimechill hivi na shangaa huyu msee alienda wapi? Hii masaa yenye wasee wanasema Ruto must go, wanachagua Jimmy Wanjigi, mara sijui Morara. Mi sasa hadi sasa nikiamua kustrike sana mtanichagua. Lakini nasema ai, Abduba Dida, Abduba Dida alienda wapi? Ndio sana napita hivi nasikia haya, huyu jamaa kumbe ako jela. So the next question ni aliingia jela ya Mayolo kwani alifanya nini? Naona violation. So nikifuatilia hii story ndo nenda napata this guy went to study abroad. Akaenda kustudy abroad, is it Illinois? Illinois. He went to Illinois to study. So in Illinois akapata manzi fine Muislamu. Akapata manzi fine Muislamu, akasema ah, acha nipite na huyu, acha nipite na huyu. So akapata ball. Kupata ball na huyu dem, mambo ikachemka. There are feuds in the family. This is normal kukuwa na feuds in the family. So huyu Abduba Dida and this lady wakakuwa na shida. This lady went to court and said that this guy violates me, this guy talks to me rubbishly, so I need to stay away from this guy. So this girl took a restraining order. Abduba Dida ako na mtoi na huyo dem, na huyu dem ni mlami, mlami wa Muislamu. So unajua mlami Muislamu si same na mlami Mkristo. Wala Muislamu ni rare na hao ndio wale wazii. Bro, aliambiwa cheki Abduba Dida, stay away from this lady and anywhere she goes. So Abduba Dida akasema mimi ni Muislamu oriji. Unajua hao Waislamu oriji wanakuanga hadi na ile makia ya black juu ya kusujudu sana. Akasema ah, acha mimi sasa niende kwa hii mosque yenye aliambiwa huyu madhe anaendanga kwa hiyo mosque pia, so hufai kukanyaga huko. So Abduba Dida akaamua pia bado aende kwa hiyo mosque yenye this lady frequently goes there. And the lady filed a case against Abduba Dida akisema Abduba Dida has been coming to this mosque and we said in the restraining order that he's restrained from meeting with me or the family or the kid. So ikahappen ya kwamba Abduba Dida alipigwa 7 years. 7 years is such a long time. This is a guy mwenye alikuwa Lenana School. Lenana School alikuwa mwalimu, mwalimu wa IRE. Very, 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 very independent teacher. Alafu akamaliza, nyota ikang'aa, akasema let me get into national politics. Alafu sahii akaenda US. US has been his downfall, with meaning in 2029 ndio atakuwa anatolewa, but that is 2025 on parole in case behavior yake ikuwe fiti. So mi nasemaje, manzi mlami manzi alituangusha Abduba Dida. What if Abduba Dida could have been the next president of the country? What if Abduba Dida angeleta the necessary opposition in the country? Akamwacha aende US. Lakini manzi wa US, usicheze na manzi wa US. Otherwise US si kama Kenya. Kenya tunaweza kuwapa na Masengeli aseme ai, court inasemaje ati niende court? Mi siendi, mtadu. Ah, unacheki huko US, mtoi hadi wa Biden, mtoi wa Biden mwenyewe anaingia ndani juu ya ile story yake ya Epstein. Otherwise ya Epstein ni another podcast, best podcast ever, StoryNamosee.